Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo desturi yetu kwamba kila siku ya Ijumaa tunakuwa na somo hili maalum. Kwa hiyo kwa wale ambao mara nyingi wanapenda kufuatilia mara kwa mara, basi ni wakati sasa wa kuwa sambamba na kuweza kufuatilia darasa zetu hizi katika vipindi vyetu hivi maalum, hususan katika vipindi hivi vya tafsiri za ndoto. Leo tena siku ya Ijumaa, kama desturi yetu, tunakwenda kuangalia darasa moja fupi. Tunakwenda kuziangalia ndoto za aina tatu kama tulivyoeleza kwenye title hapo juu, kichwa cha habari, ubaya na uhatari wa ndoto hizi tatu ambazo leo tutakwenda kuziangalia. Na kabla sijazieleza, ni kwapeni niwaambieni jambo moja haraka haraka. Hata siku moja usije ukadharau ndoto, hata siku moja usije ukadharau ndoto, hasa ile ambayo mara kwa mara inapenda kujirudia. Yani unaiota leo, unaiota kesho, lakini zinajirudia rudia. Hizi ni za kweli, hizi zahitaji upate tafsiri na uelezwe nini maana yake. Ndugu yangu katika imani, usije ukadharau hata siku moja. Twende tukaiangalia kwanza sasa katika hizo za tatu za leo. Man yasriqul mali fil manami tani annahu fil khatari, yoyote ambaye mwenye kulala kisha akaota anaiba pesa, akaota anaiba pesa, yani umelala kisha ukaota unaiba pesa, basi wallahi ladhim, ndoto hii ndugu yangu Muislamu sio nzuri, na mtu huyu aangalie sana michakato yake ya kimaisha. Kuna jambo adhimu, kuna jambo kubwa litakuja litampata, na jambo hili linaweza hata kumharibia maisha yake. Kama ndoto hii imekujia mara moja, unaweza ukaidharau, lakini kama itakuwa ni desturi yake kujirudia mara kwa mara, basi haraka sana ifanyie kazi ili madhara haya asije yakakufika ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo kama utakuwa umelala kisha ukaota unaiba pesa, basi ndoto hiyo sio nzuri, ndoto hiyo ni mbaya. Chukua tahadhari, na tahadhari yake ni kufanya dua za daful bala ambazo tumezieleza katika darasa zetu za nyuma zilizopita. Na hizi kama unaziota hii, kiufupi usimwambie mtu, kaa kimya tu, kaa kimya, afu angalia mwisho wake na angalia hali yake. Au la, basi mtafute mtu ambaye mwenye maarifa ili akupe ufumbuzi kitu gani ambacho kwamba wewe unaweza ukakifanya biidhnillahi taala. Hiyo ni ya kwanza katika zile tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Ya pili, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota amebeba pesa. Umebeba pesa, ndugu yangu, hii ni hatari. Umebeba pesa alafu umejikwaa, zile pesa zikaanguka. Umebeba pesa alafu ukajikwaa, baada ya kujikwaa zile pesa zikaanguka. Hii kama utakuwa unaiota ndugu yangu Muislamu, fa innaha ta'ni khasaratuhu fi tijara ala yadi sadiq lahu. Ndugu yangu, kama utakuwa unaiota hii, unatembea na umeshika mapesa alafu ukajikwaa yale mapesa yakaanguka, hii ni ishara, ni ishara, ni kengele hii kwamba mtu huyu atapata hasara, atapata hasara. Lakini hasara hii atasababishiwa na rafiki yake wa karibu sana, atasababishiwa na rafiki yake wa karibu sana. Sasa hapa haieleweki hasara hii ya biashara, hasara hii ya nini, haieleweki. Lakini kiufupi kwamba kwa mtu ambaye akawa amelala kisha akaota anatembea hali ya kuwa ameshika pesa, lakini ghafla yule mtu akaanguka, na baada akajikwaa, baada ya kujikwaa zile pesa zikaanguka, basi tafsiri yake, maana yake ndiyo hiyo. Kama itakuwa mimi na wewe hii unayo au imeshawahi kukukuta ama mara moja ama mara mbili, basi haraka sana chukua hatua kabla balaa halija kufika, kwa sababu ukiacha vitu kama hivi kiendelea, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Ndio maana mwanzo nikasema hata siku moja usije ukadharau ndoto, usije ukadharau ndoto. Na hapa pana faida nataka nikueleze kabla sijamalizia mwisho. Pana faida moja nataka nikueleze kabla sijaimalizia mada ya mwisho. Faida yenyewe nataka nikueleze hapa ni moja, ni moja tu, kwamba ni vyema kama utakuwa uzielewi hizi maana yake hizi ndoto, ni vyema ukatulizana, alafu ukamtafuta mtu ambaye anayefahamu vizuri akaweza kukufahamisha kwa utulivu, kuliko ni mtu kuwa na wasiwasi na kukimbia kimbia au kwenda kumwambia kila mtu. Yaani usimwambie kila mtu, Ni vyema ukatulia. Baada ya kutulia, ukamtafuta mtu ambaye alikuwa sahihi, ukamwelezea vizuri, alafu yeye akakupa ufumbuzi kwamba kitu gani wewe ambacho kwamba unaweza ukakifanya. Usimwambie kila mtu, inakuwa haifai. Kwa hiyo ni ya pili katika zile tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Na ya tatu na ya mwisho nasema kwamba kwa mtu ambaye amelala kisha ukaota unatoa pesa au ukaota unaibiwa pesa. Kuna kutoa alafu kuna kuibiwa. Aidha pengine unaota unatoa pesa kumpa mtu au ukaota umeibiwa pesa. Ndoto hii ndugu yangu Muislamu, kama utaiota, tafsiri yake ni kwamba umeyatoa matatizo pale nyumbani kwako. Hii ndio tafsiri yake. Kwa mtu ambaye ameota ametoa pesa au ameibiwa pesa, tafsiri yake ameyatoa matatizo, ameyatoa misukosuko, ameitoa tabu katika nyumba yake, kwa sababu pesa ni fitna. Inna amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali zenu watoto wenu ni fitna. Na Mtume anasema walikulli ummati fitna, kila umati umma una fitna yao. Wa fitnati ummati mali, na fitna umati wangu mimi ni mali. Kwa hiyo ukiota ukaota umeibiwa pesa au ukaota umetoa pesa, basi maana yake umetoa matatizo, umetoa matatizo. Kwa hiyo hiyo tafsiri nzuri sana ichukue na nenda kaifanyie kazi. Na hapa tuelewane kitu kimoja kwamba hizi mara nyingi watu wengi sana kama wakiota pesa hizi basi huona kama ni za kheri, huona kama ni nzuri, na mwingine huona kama vile atapata pesa. Kwa hiyo hizi si kila mtu ambaye anayekuja labda akaota pesa basi anapata pesa, hapana. Ziko tafsiri tofauti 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 tofauti. Kwa hiyo lazima uzifuatilie ili ujue maana yake hii nini, nikiota hivi na kwa hivi. Hapo leo tumeelezana hizi tatu, na insha Allah kama mkizitaka zingine za pesa tutakuja kuzieleza katika darasa ambazo zinakuja mbeleni. Tutaweza kuzieleza nyingi za zinazohusu pesa. Kama mnazihitaji tuziendeleze za pesa, basi mnaweza mkaacha comment yenu hapo chini, bwana tuendeleze za pesa zingine, tutaendeleza tena sehemu ya pili tuzizungumzie za pesa mpaka zile ambazo labda mtu akiota hivi basi kweli mtu huyu atapata pesa ni za aina gani, tutakuja kuzieleza katika vipindi vijavyo. Lakini naomba komenti zenu hapo chini, kama mtapenda mwendelezo basi naomba komenti zenu nizione kwamba je, tuendelee na hizi za pesa. Mkisema tuendelee, zikifika angalau komenti 100 tutaendelea na za pesa biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mawasiliano 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.